Alright guys, welcome to GBBC Swahili Media. Ni mahojiano ya moja kwa moja. Kumbuka ni mwaka 2022 hapa, ikiwa ni mahojiano yetu ya kwanza kabisa ya mwaka huu. Mpenzi mtazamaji, nimepatana na jamaa fulani amazing hapa ambaye atakuletea story. Tunazungumza maswala ya kimitaani hivi ili upate kujua kwamba je, maisha na hustle pengine vile vitu ambavyo vinakugusa pia mtazamaji utavipata hapa kwake. Kabla ama tusipoteze muda, tutabidi tunaendelea ama tunaanza mahojiano haya ya moja kwa moja. Hebu jitambulishe kwa mtazamaji ambaye anafuatilia mahojiano haya moja kwa moja.
Naam, kwa majina natambulika kama Robert Becks Mutuku. Naam.
Becks, kuna mara kadha wa kadha nimekuona katika mashindano haya ya kudance, kucheza cheza pale katika mahall tofauti tofauti. Pengine tuseme kwamba ni career yako ama ni kitu ambacho unapenda sana?
Kiukweli mimi napenda sana kudance. Hivyo hivyo, I hope this is my talent to be. This is my talent for sure.
Na pengine tuseme kwamba ni mtu gani ama ni nani ambaye ni mentor wako ama yule mtu ambaye alikufanya mpaka ukajiona kabisa hapa kwamba nitaingia hii kwa sababu nimeipenda kwa sababu ya mtu fulani?
Naam, ningependa kuwa kama Mose Iyobo kwa WCB. Naam.
Mose Iyobo. Kwa hivyo tuseme Mose Iyobo ndiye aliyekufanya kwamba wewe basi wapenda dancing. Sawa. Nimekuona mara kadhaa katika uandaji wa sinema, wenyewe wanaita The Rotten Chiefdom. Pengine wewe pia uko katika upande huu wa uandaji wa sinema.
Kusema kweli mimi katika uandaaji wa sinema kuna kitu ninachoamini mimi kwamba mtu ama mwanadamu kamili unafaa uwe na vitu viwili. Kuna kitu kama ni talent that the personal talent and kuna kitu chenye wafaa utegemee. Hasa kama mimi kiukweli nikiwa talent yangu ni dancing, simaanishi eti nitakuwa dancer dancer. Kuna venye uwezo kama uweza pata injury kwa mguu utadance vipi? So nikaona heri nijishughulishe na acting, so itakuwa kitu cha kunisave katika my life.
Na pengine ni mtu gani ambaye ulimuona pengine anafanya hii ya action ya filamu, pengine tuseme mbali na Tanzania, hapa nchini Kenya, pengine wasanii ambao wanafanya action ya sinema ambao walikufanya mpaka na wewe unajiingiza katika tasnia hii ya sinema?
Oh. Kiukweli kwa majina ya hawa actors wenye walinifanya nikawa interest na hii section. Kuna kadha wa kadha. Kama kuna life yenye nilikuwa niko, kuna time nilikuwa naishi sehemu nyingine inaitwa Shariani, kuna boys hapo alikuwa perfect kwa kuact, yetu Baraka, Baraka Kago. Alikuwa perfect, venye aliendelea ndo akaweza kuwa mkubwa kwa upande huo na ilimsaidia pia, ndo nikaona hey, it will be better for me to follow the way yenye alifuata yeye.
Alright. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba mahojiano haya moja kwa moja unayapata kupitia mtandao wetu wa YouTube pale GBBC Swahili Media. Kumbuka ni kipindi cha Heka Heka hapa, unakipata live and cash hapa kupitia kwangu Joseph Lewa, presenter wako wa nguvu. Tukiendelea, mbali na huku kufanya hizi action pamoja na dancing, ni kitu gani ambacho unakipenda zaidi hasa mbali na hivi vitu viwili?
Napendekeza pia na kuimba. Mi naweza imba. For example, ukinipatia kama 10 or 20 names za watu niziimbe kama nyimbo. Iko hapo kuna beat, I can sing.
Sawa. Kama uweza imba, ningeomba zaidi yani, hata kama ni dakika moja uweze kumfanya mtazamaji pale afurahi kidogo kusikia sauti yako nzuri.
Sawa, naweza kuimba. Sasa kwa mtazamo wake anavyotazama yafaa ajue majina gani naimba, isije akaona kama pengine nimetunga tayari hivyo. Nitajie majina yenye yani ni rahisi kwa kuimba, naweza yaimba.
Ni vizuri. Majina ya jinsia gani hasa?
Kama weza nitajia kama ya kike, kama for example nikipata kama 5 6 6 names, kama 3 girls 3 boys.
Na pengine wa prefer majina ya kizungu ama
For sure mimi majina yote kama ni ya kienyeji, Kiswahili, anyway, yani bora tu yawe rahisi kwa kushikika, yani naweza cram for this time.
tuanze. Tunaanza na Kache, Kadzo, Mary, Wanjiku,
Sawa. Kache, Kadzo, Mary, Wanjiku. That is for four names.
Njeri.
Kache, Let me take my mind is that is good.
Ama ni magumu? Sawa. Kama uko na yako pengine tufanye tu.
Nitachanganya na yako.
Haya.
So Kache Hukado and Wanjeri Robert Becks Hu Robert Becks, Robert Becks, Robert Becks, Robert Becks. Oh, Katso for A, Kache for B, Kache for C for Kache for D, Kache for A, Kache for B, Kache for C, Kache for D, Kache for 1, Kache for 2, Kache for 3. For sure. Naweza bana.
Sawa, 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 umeweza. Kiplani amazing sana. Haya, ulikuwa umetaja maswala ya football ama ni mimi ndo nafikiria hivyo?
Kwa utazamo.
Michezo pia huko, we ni mshabiki? Washabiki wa timu gani?
Mkongo FC.
Sasa ungependa unitajie wachezaji wawili pengine wa Mkongo.
Amazing, amazing, amazing. I like it. Kuna boys hapo tunachezanga ball sote. Nawapenda sana. Kuna mtu kama Jodas Kiksa. Jodas Kiksa. Yeye hupenda sana kucheza nambari 7. Huyu ni mchezaji aliyeimarika, yuko sawa. Namkubali sana kwa shuti zake, yuko sawa.
Ni huyo mmoja peke yake?
Wako wengine kama kuna mwingine ajitambua kama Regesta. Regesta yuko sawa, huyu ni kijana maarufu, ni Mmijikenda huyu. Akishika boli upande wa nyuma, beki yaweza toka na boli nyuma mpaka mbele. Bila shaka nikwambia nyuma mpaka mbele, waweza tambua ni wapi mpaka wapi.
Naelewa.
Nampenda sana pia.
Mbali na ushabiki, pengine ni hiyo ni timu ya mtaani.
Naam, kiukweli hiyo ni timu ya mtaani pia katika kaunti yetu ya kubalika.
Sawa. Mbali na hizi timu za huku, pengine ni timu gani ambayo huko majuu unaikubali hasa huko tuseme bara ya Ulaya, kwa sababu ujue vijana wengi wamejanjaruka na masuala ya michezo. Ni timu gani ambayo unaifagilia sana hasa ikicheza wewe hupendi kukosa kuitazama timu ile?
Naam, mimi mwana Arsenal. Mimi nimezuia gamba la Arsenal.
Pengine waweza nifahamisha tu wachezaji unawajua, pengine mkufunzi. Waweza niambia tu wale ambao unawafahamu katika timu ile.
Kiukweli katika section hiyo ya kusupport ball ama mchezo wa Arsenal, kiukweli mimi sijagundua ama sijapata ufahamu wa kutambua majina, lakini naipenda sana. Ikifungwa nasikia nahisi uchungu katika moyo wangu, lakini ikipata nayo furaha tele tele.
Asante sana bro kwa muda wako. Nimekuwa na mahojiano mengine amazing sana. Ni kijana ambaye kusema kweli anafurahisha maneno yake. Pengine kama ulikuwa umekwazwa ama umekasirishwa na mtu mwingine, basi unaweza ukatulia na roho yako ikatulia kutokana na maneno yake. Ni kijana ambaye kusema kweli anakuja kivyengine katika maswala ya kudance, kuact na pia vichekesho ambavyo anavifanya kila pande. Sikusema wala yeye mwenyewe hakusema kwamba ni mchekeshaji, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nishamuona akiact, lakini sasa hajajua kwamba watu huwa wanamfanyia mambo kama haya. Je, wewe mwenyewe unafahamu kwamba pengine watu wamekuwa wakichukua video za kwamba wewe ni mchekeshaji?
Naam, kuna wakati hufanya hivyo section ya vichekesho nikijua, na kuna wengine huwa anachekesha kama watoto, anachukua video kwa kufanya kuiba.
Oh, sawa. Nimeshukuru bro kwa muda wako. Next time tutakuhitaji wakati kama huu pia tutafanya mahojiano mengine, tutakupigia pengine kwa faida ya mtazamaji pale. Maneno yako ya mwisho unamwambiaje mtazamaji ambaye anafuatilia mahojiano haya moja kwa moja ya GBBC hapa?
Kwa mtazamo wake na maneno ya mwisho naweza mwambia kikweli, kila mtu anayemwamini wake, unayemwamini pia naye ako na muamini wake. Waweza mwambia kitu ukimwamini na yeye akamwambia amwaminie. Kwa hayo.
Asante sana. Ni maneno yake Becks Robert Mutuku kipenda hapa anatukamilishia mahojiano haya ya moja kwa moja. Kumbuka mpenzi mtazamaji wa GBBC Swahili Media, uweza kupata mahojiano haya moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa YouTube pale GBBC Swahili Media pale YouTube. Bonyeza finyiri za kitufe ambacho kimeandikwa kwa rangi nyekundu, subscribe pale YouTube. Kumbuka kwamba pia unaweza kunipata personal account pale Facebook, Joseph Lewa Jacob, Instagram pale JBLewa03 ili tupige story. Tutapatana tena wakati mwingine. Bila ama kabla ya kuaga hapa, umetamka maneno yako ya mwisho, lakini ningeomba pia uweze kuwafahamisha watazamaji, je, wakupate nani katika mtandao ya kijamii?
Naam.
Kwa ufupi, katika mitandao ya kijamii bado sijaandaa vitu kama hivyo, lakini ukitaka kunipata, it will be better for you to follow the instruction that he has give you through.
Asante sana. Kwa heri kwa muda mpenzi mtazamaji, na nadhani umeridhika, umefurahishwa na mahojiano haya. Kwa heri.